BMG, PamojaDaima.
Tumekubaliana na tumeweka mkakati wa pamoja wa wadau wote kuanzia jamii, na ndio maana unaona makundi tuliyoitisha ni mengi. Waheshimiwa viongozi kwa maana madiwani, viongozi wa dini wa Kristo na Waislamu, Mahakama, polisi, wakuu wa idara, Wenyeviti wa vijiji, watendaji wa kata. Sasa tuna kampeni ya wiki nane, kuanzia baada ya kesho, kwa sababu tuna mafunzo leo na kesho. Baada ya kesho tutakuwa na kampeni ya wiki 8 ya kuhakikisha tunatokomeza ama kupunguza kwa asilimia nyingi kutoka sasa, kwa sababu kwenye kata zile 10 tumeanza kuona matokeo, lakini tukasema kwa sababu watu wenzetu wa KIVULINI wametuamsha, sasa lazima serikali tuingize miguu yote na mikono yote, kwa sababu kwanza tuna kamati ya kutokomeza unyanyasaji wa kijinsia wa wanawake na watoto ambao mimi ndio mwenyekiti wake. Kama mwenyekiti nikaona siwezi kukaa kimya, lazima tuchukue hatua sasa, hasa katika kipindi hiki cha mavuno. Tunavuna pamba, tunavuna dengu, kwa hiyo tunavuna na mazao mengine, lakini tunaendelea kufanya biashara zingine za uuzaji wa mifugo na nini. So tukasema lazima tukubaliane, tuweke mkakati wa pamoja wa wiki 8 kwa wilaya nzima. Tuna kata 27, tuna vijiji 113, tuna vitongoji 724 ambavyo tunataka tuvifikie katika wiki 8. Sasa hili kundi lilokuja leo na la kesho ndilo litakalotupa mpango mzima wa kampeni yetu ya wiki 8. Sasa madhara ni makubwa katika hilo, lakini tunashukuru wadau wa maendeleo hasa KIVULINI wametuonyesha namna unyanyasaji unavyofanyika kwa watoto, kwa wanawake. Lakini nikasema tusisahau wazee nao wananyanyaswa. Kwa tutakavyokwenda sisi na kampeni tunaenda kwa makundi yote. Tutakwenda kwa makundi yote, na ndio maana unaona vikundi, tumeunda vikundi vinatengeneza kazi na shughuli na malengo kwa ajili ya kuhakikisha wiki 8 tunafanya kazi kuanzia Jumatatu ijayo. Na ndio maana tunasema kila kwenye shughuli kuwekwe muhusika na jina. Sasa lengo ni kuhakikisha familia zinakuwa salama, ni kuhakikisha watoto hao wanakwenda shule, ni kuhakikisha watoto hawapewi mimba kabla ya wakati, ni kuhakikisha wanawake wanajaliwa na waume zao, kwa maana kuwekwa mazingira mazuri ya makazi, malazi. Mmeona pale mwasilishaji aliyetutangulia mgeni rasmi, mkurugenzi wa KIVULINI, watu wanatumia mpaka magodoro ya kienyeji, lakini mtu huyu amevuna, ameuza mazao mpaka milioni 2, 3 mpaka 15, anaondoka nyumbani, anarudi akiwa ameishiwa. Sasa hatuwezi kukubali sisi kama serikali. Kwa lazima turudi tutumie jamii, na ndio maana unaona kuna sungusungu ambao tutawatumia sio kwa kuenda kuongeza unyanyasaji, lakini kuwatumia na wao kwa sababu ni sehemu ya jamii ambayo wanaona makosa yale yanayoendelea. Tutatumia wenyeviti wa vijiji watumie mikutano ya vijiji, mikutano ya vitongoji, mikutano ya kata. Na tumesema tutakagua hiyo miutasari, na kwenye mikutano tutakuwa tunaenda wanafanya nini, wanazungumza nini. Sasa hiyo mikutano itatumika kwa mambo mengi. So tumesema kuna fursa ambazo zitatuondoa kwenye unyanyasaji wa wanawake na watoto. Mtu akiwa na shughuli ya kiuchumi ya kufanya, akitumia fursa ya kilimo, akilima na akavuna vizuri, aendeleze familia yake, ipate mlo, ipate malazi bora, ipate nyumba nzuri. Na idara ya maendeleo ya jamii nimeiagiza wameandaa tayari mkakati wa ujenzi wa nyumba bora. Sasa nyumba bora ni relative term. Sisi kwa mazingira yetu nyumba bora tunaweza tuka na kategori nyingi. Kuna nyumba ya nyasi lakini imejengwa na matofali ambayo imeezekwa vizuri. Kuna nyumba ya matofali ya kuchoma, kuna nyumba ya matofali ya kuchoma lakini mtu ameweka bati. Kwa tutakwenda kulingana na uwezo wa mwananchi, lakini kila mwaka angalau tuanze kuweka alama. Kuna vikundi vimeanza kujenga nyumba kupitia mradi wetu wa nyumba bora, wanajenga nyumba. Kwa hiyo tuna katika shughuli za kiuchumi na katika shughuli za kujipatia kipato zitatusaidia kupunguza unyanyasaji wa kijinsia. Sera ya taifa inatutaka sisi mimi kama mwenyekiti wa kamati kuhakikisha kushirikisha jamii ikijihusisha moja kwa moja kuhakikisha tunapambana na tunasaidiana. Na ndio maana unaona tumeita viongozi wa dini, nao wana jukumu lao. Waislamu tumesema kwenye mimbari kule wahubiri watoe mafundisho yao vizuri, wachungaji wanapokuwa na mikutano ya nje, lakini iwe kati ya ni ajenda za kuzungumza. Waheshimiwa madiwani wapo, Tumesema kwenye WDC kwa sababu wanakaa kila miezi mitatu. Kwenye WDC wanazungumza nini kuhusiana na ukatili? Kwa sababu ni kati ya vitu ambavyo unaona kwenye tamaduni zetu za Kisukuma wazazi wanataka watoto wasifaulu, mtoto apate mimba ili asifaulu. Sasa unaona hapa nimeonyesha wakuu wa idara wa kike ninao zaidi ya watano. Sasa kama mtoto akipata mimba kabla hajaenda shule, maana atapataje ukuu wa idara? Atakuwa kiongozi wa namna gani? Tunataka tuwe na viongozi wa watoto wa kike wawepo, wa kiume wawepo, tumlinde huyu mtoto wa kike.
Kwa nini wakati huu wa mavuno?
Wakati huu wa mavuno, kwenye experience kwa miaka ya nyuma, ndio umeonyesha ukatili unaongezeka. Watu wanapokuwa wamepata kipato wanaongeza ukatili kwa kuondoka kwenye familia zao, wanaenda kutafuta maeneo yaliyochangamka. Wengine wanaenda mjini, Mwanza jiji huko. Sasa ukikuta mtu ametoka Rubiri ameenda mjini na milioni 10, anarudi na hela huyo. Ameiacha familia, anarudi, anaanza kurudi kwenye kilimo, lakini hali aliyoiacha kwenye familia ni ile ile. Wakati milioni 10 inaweza kubadilisha familia. Watoto wanaenda shuleni bila viatu, watoto wanaenda bila uniform, kwa sababu masuala ya ada na nini serikali imecover. Lakini jukumu la msingi la mzazi ni kumhudumia mtoto uniform, viatu na kuhakikisha mtoto anakula nyumbani. Japo tuna program sasa hivi ya kuendelea angalau apate mlo mmoja shuleni, lakini ile haitoshi. Kwa hiyo unaweza ukaona
Labda mkurugenzi, tatizo la kutelekeza familia limeanza lini na kwa nini mmechelewa kuchukua hatua?
Hatujachelewa kuchukua hatua. Yaani sasa hivi tunaweka mkazo kwenye hatua tulizokuwa tunazichukua. Hatujachelewa. Tumeweka mkazo, hatua zilikuwa zinachukuliwa na adhabu watu walikuwa wanapewa na watu walikuwa wanashtakiwa. Sasa saizi tukasema kwa sababu tumeweka mkazo kipindi hiki kwa sababu gani? Na tunataka tuchukue hatua kweli kweli. Yale maisha ya mazoea yale hatutaki sasa. Tunataka wananchi kwanza wajitambue. Wajue kama baba, kama mama una jukumu la kuilea familia yako. Sasa unaileeje? Ukishakuwa na kipato umevuna, hatutaki uondoke nyumbani. Tunataka ubaki pale. Angalia mahitaji ya familia. Kwa mfano tulitembelea shamba lile ambalo Mheshimiwa Waziri Mkuu alizindua la pamba. Yule mzee alishauriwa pale kwamba ukivuna anza kuiboresha nyumba, anza kufikiria kuwa na nyumba ya matofali. Na ndio tunachotaka kusema. Wananchi sasa wamevuna, waanze kufikiria kuboresha makazi, sehemu ya kulala, kuboresha chakula. Kwa mfano watu wana mipunga saizi, wasiuze chote ili mpaka msimu unaokuja angalau wawe na chakula ndani cha kumfanya auze ziada, lakini kile chakula cha hesabu kwamba sasa mpaka mwaka ujao msimu unaokuja nitakuwa tena na chakula. Kwa tunataka tuzuie unyanyasa, kwa sababu baba kiondoka watoto hawatakuwa waendi shule kwa sababu baba hayupo. Watoto wa kike kama wapo kwenye familia, kupata kama mzazi wa kiume hayupo mara nyingi manake familia inalegea kidogo na watoto wanayumba. Kwa mama anaweza kushindwa kuwa control watoto. Sasa tunaweka saizi ili watoto kwanza ndio tunafungua msimu wa shule, tunafungua Jumatatu. Kwa tunataka pia tutumie kipindi hiki kuona watoto wangapi watarudi shule na wazazi wapo nyumbani. Ndio maana tuna vitongoji, tunawatumia wenye vitu wa vitongoji, tunawatumia mabalozi, sio sana kwa sababu mabalozi sasa ni issue ya vyama, lakini kama kuna eneo ambalo mheshimiwa madiwani wanatakiwa kutusaidia, kama wana mabalozi pia wawatumie mabalozi, itatusaidia sana.
Way Vector Control ni wataalamu wa kuangamiza kunguni, mende, mbu, popo na pia ni wauzaji na wasambazaji wa dawa zilizothibitishwa kitaalamu za kuangamiza wadudu wa majumbani.